Kuunganisha internet ya simu kwenye kompyuta, hiyo ni simple, kila mtu anajua. Ukisearch huko Google, mamilioni ya watu wamezungumza. No, wewe sasa hivi ni mkubwa. Tunataka tukuletee vitu ambavyo muda mwingine ukivitafuta huko Google lazima jasho likutoke. Leo tutaenda kinyume. Namna gani natumia internet ya kwenye kompyuta niingize kwenye simu? Twende. Okay, somo letu ni hapo kama tulivyosema, namna gani unaweza jinsi ya kutumia internet ya kwenye kompyuta kwenye simu. Yaani inawezekana labda upo kazini, kompyuta ya kazi na internet, simu yako imeishiwa bando. Unawezaje kutumia, unawezaje kushare? Hapa tunazungumzia watu ambao wanatumia PC ama kwa laptop ni simple, fungua hotspot. Kama hujui jinsi ya kutengeneza hotspot, itabidi tuandae somo maalum namna gani una share internet, full somo litimie. Njia zote tukuwekee pale. Kuna njia zaidi hata sijui tano sijui ngapi nyingi. Twende leo katika somo hili hapa ambapo tuangalie namna gani tutafanya. Okay, kitu cha mwanzo tutafungua internet, tutaenda kudownload mafaili yafuatayo. Link ipo hapo chini. Ukipata hiyo link njoo huku, ambapo huku shuka chini hapa, shuka chini katika huu mtandao, njoo shuka mpaka ukute requirement. Achana hizo requirement, njoo hapa. Bonyeza hii sehemu, mwambie download. Atakudownloadia, utakuta faili inashuka. Pia shuka chini kabisa, chagua unatumia system gani, yani operating system yako ni ipi. Kwa kuna Linux, kuna Windows, kuna macOS. Kama hujui nini maana operating system, inamaanisha bado uko basic, yani uko chini, uko basic. Unataka kujifunza masomo ya kompyuta ubobee, hapo chini tunaweka linki. Sasa hivi tutarahisisha. Tutakuwekea linki yetu ya WhatsApp kwa watu ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi kupitia WhatsApp moja kwa moja. Tutakuwekea linki ya WhatsApp katika comment au katika sehemu ya comment tutaweka linki yetu ili tufike kwa haraka. Tutataka ubobee. Twende. Kwa nitakuja hapa, mimi natumia Windows, nitabonyeza Windows, atanishushia ili faili pia. Hapo utakuta anali download na lishaisha kwa sababu ni KB kadhaa. Baada hapo kinafuata nini? Kinachofuata hivi sasa kwa mtandao huu tushamalizana nao. Unaweza ukakata, tuhitaji tena. Mimi nitakata hii browser. Sasa hivi nitakuja kwenye download, nitafungua folder download. Yaani naenda katika sehemu ambapo vitu ukidownload vinapoenda. Kwa mimi vitu nikidownload vinaenda kwenye folder hili. Unaruhusiwa kuchange ile folder, unaweza kuweka folder lolote au diski maalum. Kwa vitu vikidownloadiwa vinaingia kwenye hiyo diski. Hiyo ni setting ya masuala ya web browser. Tutakuja tuzungumzie hiyo huko baadaye. Twende. Haya mafaili yakiwa hivi inamaanisha haya yapo katika mfumo wa zip, yani yamefungwa zip. Tunaona hata huyu anaweka picha ya mkanda kana kwamba amefungwa mkanda, kwa maana ni zipped. Natakiwa ni afungue. Kwa ndani humu kuna mafaili. Na afunguaje? Utatumia program inaitwa .zip, au uki right click utakuta kuna hii zip 7. Ukiwa nayo hii inamaanisha unaweza kufungua. Na ukiona umedownload pia picha yake imechange, inamaanisha pia unayo program ya kufungulia. Kunachotakiwa kufanya ni kubonyeza mara mbili tu, pap, atakufungulia hili folder. Hili ni kama folder au kama mfuko, kwa ndani yake atakuonyesha kilichokuwepo. Kilichokuwepo ndani ni kiapa. Huku pamoja. Okay, kabla tujafanya chochote, kuwa makini, usije kaniambia ni umeniacha sijui nini sijui nini. Kuwa makini. Kabla hatujafanya chochote, utafungua folder jipya. Mimi nitabonyeza Ctrl Shift N ili kufungua folder jipya. Nitaandika hapa kitu kinaitwa kwa mfano nitaandika labda tools, nitaandika tools jina ile hapo, nitaandika tool ambayo nitazitumia. Nitakuja hapa nitafungua ile folder. Nitakuja hapa nitacopy ile folder, nitacopy vitu ambavyo viko humu ndani. Nimefungua hivyo folder za ndani, nimecopy. Mwambie copy, njoo hapa paste hivyo vitu vyako. Paste hapa. Atakuwekea hapa vile vitu vyote ambavyo vifanyaje. Ili kuhofia kwenda kurudi, tutafanya hivi, tutagawa screen. Teka screen huku moja na huku nitafungua screen nyingine. Nimebonyeza Win key plus mshale ima wa kushoto au kulia na kuruhusu kuweka kuachanisha screen mbili kwa pamoja ili uwe na uwezo wa kucheza na huku na huku. Yaani hamna haja ufunge ufungue ufunge ufunge, unapoteza muda. Wewe sasa hivi ni mtu mkubwa. Hiki nini? Hii inaitwa preview pen. Kwa kama sitaki nitaitoa folder zangu hizi hapa. Kama hujabobea masomo kama tumesema hivi, unaona mimi ninachokifanya hapa ni kizunguzungu, kwa kuwa inamaanisha kwenye kompyuta bado. Hapo chini kuna link jaza ukabobee. Kwa nitakuja hapa nitamwambia kwa nimechukua hii, nitakuja pia na hii nitafungua, nita copy paste pia vile vile nitafungua vitu vya ndani, nitavicopy, select all, Control A, maana yake inafanya kazi ya kuselect all. Ndio hapa mwambie paste. Unaona sina haja tena kushuka kupanda kushuka kupanda. Kwa hiyo ni paste hivyo vikorokoro vyangu vya hapo. Kwa hapa hii sina kazi nayo tena, nitakata. Mimi sasa hivi kazi yangu yote itakuwa ipo huku.
Kwa hapa nimeshamaliza. Ta refresh lazima, sio usinige mimi. Okay, ukishamaliza utafanya nini? Tutafanya kitu kimoja hivi sasa. Kabla tujaanza kutumia hizi vitu ambavyo tumeviweka humu ndani, tunatakiwa tufanye setup katika simu yetu. Kivipi? Mimi nitaionyesha simu yangu hivi sasa ili uione namna gani nifanya setup. Natakiwa nifungue developer option ili niwashe kitu kinaitwa USB debug. Njoo tuangalie tunafanyaje. Mimi nitafungua simu yangu. Okay, simu yangu yapo umeiona. Tutaenda wapi? Sasa hivi tutaenda kwenye setting ya simu ili kuwasha developer option. Fungua sehemu ya setting. Mimi nimefungua sehemu ya setting. Sehemu ya setting iko hapa kwenye kidude hiki. Bonyeza. Njoo chini kabisa katika sehemu imeandikwa system. Kama simu yako ukuta sehemu ya system, tafuta kitu kinaitwa about. Ndio sehemu ambayo tunahitaji sisi, yani destination yetu, sehemu yetu ya mwisho kufika ni about phone. Kwa njoo hapa tafuta sehemu ambayo imeandikwa about phone, ambapo hapo unaona ni hii imeandikwa about phone Infinix sijui nini. Bonyeza hiyo sehemu ya about, ingia hapo. Tunatafuta nini? Tunatafuta kitu kinaitwa build number. Hii hapa. Hii build number ukibonyeza mara kadhaa wanakufungulia kitu kinaitwa developer option, yani option au chaguzi za mtu ambaye kidogo yupo ana uwezo wa kucheza na simu. Yani kule kuna setting ambazo ziko advanced, unaweza ukachange transition ya simu yako, unaweza ukachange vitu mbalimbali. Kwa njoo hapa tuangalie namna gani tunacheza na hii build, namna gani tunafungua hiyo developer option. Kwa leo sitasoma vitu ambavyo vinatuhusu, mambo ya simu bado tujaanza kuyafundisha. Mimi nitabonyeza hapo, bonyeza mara tatu, 1 2 3, utakuta kaanza kukuhesabia, anasema una mara 4, kuendelea mpaka ziwe 0. Sasa hivi bado 2, bado 1, 0. Kwa sasa hivi ananiambia tayari mimi nishakuwa nani? Nishakuwa developer. Kama simu yako imewekwa password, maana yake itabidi uandike imefungwa kwa password ya screen, kwa itabidi ufungue. Maana yake hapo kinachofuata sasa hivi ni andika password yako ya screen ili iweze kufunguka developer option. Okay, ukishamaliza hapo rudi nyuma, bonyeza back hapo. Mimi nitabonyeza back. Sasa hivi utakuta hapa kuna sehemu imekuja developer option. Umeona imeandikwa developer option. Ingia hapo kwenye developer option. Ukiingia hapo utafuta kitu kinaitwa USB debug. Shuka chini kidogo utakuta kimeandikwa USB debug. Ya hapa iwashe hii. Mimi nitaiwasha pap. Mpaka hapa setting yangu nimemaliza, na niuliza swali, mwambie ndio, nimeruhusu. Ananiambia tena swali lingine, mwambie weka hapo allow from this PC, mwambie okay. Sasa hivi simu yangu inaconnectiwa au imeconnectiwa na kompyuta katika mfumo wa advanced, maana yake ninaweza kufanya command mbalimbali. Kwa mfumo huo ninaweza pia kushare internet ya kwenye kompyuta au ya kwenye simu, ya kwenye kompyuta kuingiza kwenye simu. Okay, njoo tuangalie tunafanyaje sasa. Nitaifunga hii simu sasa hivi, nitafunga internet ili tuone namna gani tunaiwasha, kwa sababu kama itakuwa kuna internet hii utaniambia oh, hapo mbona natumia internet sijui mimi nitaizima hii. Nikizima hiyo of course simu yangu hapo itakata. Okay, mimi nitaionyesha simu yangu hapa katika kompyuta. Kama somo hili ulijui, tazama video hapo. Namna gani unaunganisha simu yako na unaicontrol kupitia mouse na keyboard. Tazama hiyo video, na hapo unatumia USB. Mimi hapa nitaandika S, nitabonyeza tab ili kutafuta app ambayo naitumia, nitaambia enter, hatanionyeshia simu yangu hivi sasa. Kwa taarifa yako, njia hii hapa wewe hautumii internet wala hutumii nini, unatumia USB tu kuionyesha simu. Tazama hiyo video tuliyokuambia utazame ili ukajifunze. Okay, mimi nitazima internet hapa ili tuione nini nakusudia. Nitakuja hapa nitazima, na uzuri wa njia hii inakuruhusu pia kuitumia kompyuta, kuitumia simu kwa mouse. Okay, mimi nimezima hii internet. Sasa hivi hatuna internet, nataka nifungue internet kwenye simu. Sasa hivi nikija kwenye internet hapa nikasema niandike chochote hapa, utakuta simu inaniambia hakuna iko kitu tunachokifanya. Na hapa nikiandika test kwa mfano, test, ananiambia no internet. Kwa sababu nini? Sina connection. Sasa njoo tuangalie how we can connect. Vipi tunaweza tukatumia internet ya kompyuta? Sababu kompyuta yangu hapa ina internet, umeona? Nataka nitumie internet ya kompyuta ifanye kazi kwenye nini? Kwenye simu. Sasa hivi tuende kwenye yale mafaili ambayo tumea download, ambayo tumeweka kwenye folder inaitwa tools, ambayo mimi niliweka kwenye download folder hapa. Folder letu ni hapa inaitwa tools. Fungua ile folder ambalo ndani yake umeweka hayo mafaili ambayo tumeyazungumzia huko mwanzo na ya download. Ukishakuja hapa mwambie andika CMD, itafunga CMD. Hapa andika maneno yafuatayo. Andika G, andika, bonyeza herufi G kisha bonyeza enter, itakuja hiyo neno hiyo. Bonyeza tena mpaka ije ya kawaida tuta exe. Maana hapa imeandikwa APK, maana yake inahusu simu. Andika install. Bonyeza enter. Ataishusha au atashusha mafaili kwenye simu, ambayo mafaili haya ndio yatakuruhusu kuifanya simu yako kuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kutumia internet yake. Okay, atakuruhusu kutumia internet kwenye simu yako. Mpaka hivi sasa simu yangu utaikuta haina internet, umeona? Andika tena G hiyo hiyo. Sasa hivi andika run. Kuna swali utaulizwa kwenye simu, utalikubali, mwambie okay. Mpaka hapa tayari. Sasa hivi utaona mtandao utakuja utafunguka hapa. Angalia, umeona mtandao umefunguka, lakini simu yangu mimi ukija huku nikifungua, nitatoa hivi vitu ili usije kwa kuchanganya. Simu yangu ukija kuiangalia huku kwenye upande wa internet, tunaona kila kitu kimezima, hamna wifi, hakuna data yoyote. Maana yake hapa mimi natumia internet gani? Mimi hapa natumia internet ya kompyuta. Mwingine ananiambia nikafungua YouTube. Fungua mtandao wote unataka wewe. Mimi nitaingia YouTube ni hapa. Nitaambia nifungulie YouTube, nitazame kuna watu wanaleta ubishi. Utakuta YouTube imefungua. Hapa tu anauliza maswali yake, kuniambia ninunue YouTube ambayo itakuwa haina matangazo. Yaani anaweka matangazo kimakusudi ili mradi akuudhi, ikiwezekana ununue au ulipie YouTube ambayo itakuwa ina matangazo. Umeona hii ni YouTube na unaona video zinashuka. Video zinafunguliwa mimi hapa sasa hivi nimefungua video kupitia nini? Nimefungua video kupitia simu, kupitia kompyuta. Simu yangu haina data connection wala wifi haijawashwa. Narudia, hii ni NK. Lengo letu wewe uwe more than a professional. Masomo ya kompyuta bado huja control, hapo chini kuna fomu jaza. Usiogope, tuna ofa nyingi tunazitoa. Okay, najua mwingine ataniambia sasa mfano nimaliza kutumia nafanyaje? Kawaida close, kata hiyo, ukikata umemaliza, au bonyeza control C itakata. Umeona hapo tayari ushamaliza, maana yake sasa hivi kule ukija kwenye internet utaambiwa hauna connection kwenye simu. Asanteni.